Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale ulipo. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wako ni mimi Richard Steven, karibu. Hali ya sintofahamu imeibuka mara baada ya mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Simon Anange kumweleza naibu katibu mkuu wa ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Dr. Francis Michael kwa baadhi ya watumishi wa taasisi za umma wamekuwa wakikataa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kile wanachodai kutowajibika kiutendaji kwa mkuu huyo wa wilaya. Kutoka Kasulu mkoani Kigoma, mwanahabari wetu Deogratus Sokoro anaripoti.
Mbele ya katibu mkuu huyo, Kanal Anange amesema kumekuwepo na ushirikiano hafifu baina yake na watumishi wa taasisi za umma, jambo linaloleta mkanganyiko kwa kiutendaji katika kuwatumikia wananchi wa wilaya ya Kasulu.
Kila anayeitwa mtumishi wa serikali anatumia fedha za serikali na kazi yake ni kuwahudumia wananchi. Kama kuna idara zinazoamini kwamba zenyewe ziko so independent, pengine ningeshukuru sana na hili kama ungelisemea.
Akitoa msimamo wa serikali wakati akizungumza na watumishi wa sekta mbalimbali za halmashauri ya wilaya na mji wa Kasulu, naibu katibu mkuu utumishi na utawala bora Dr. Francis Michael ameonya kitendo hicho na kuahidi serikali kuchukua hatua na kuwataka watumishi wote wa serikali kufuata miongozo ya kiutumishi inayotolewa.
Na nimesikitika sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ndo anamwakilisha mkuu wa mkoa hapa, ambaye ndo anamwakilisha rais wa jamhuri, kuna watu eti hawataki kufanya naye kazi. Ukiwa unatumika kwenye taasisi ya umma yoyote, whether ni local government, central government, agency ya serikali, wewe ni mtumishi wa nini? Watumishi wa umma sio walimu peke yao au wafanyakazi wa manispaa au halmashauri. No. Lazima wote turudi tutambuane kwamba wote ni watumishi wa umma, tuko kwenye serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Kwa upande wao, baadhi ya watumishi wa halmashauri za wilaya na mji wa Kasulu wameiomba serikali kutatua changamoto za kiutumishi zinazowakabili kwa sasa, ikiwa ni pamoja na ulipaji wa malimbikizo na madeni na mishahara.
Ninadai mshahara wangu wa miezi 24, yani kuanzia Januari 2016 hadi Desemba 2016 na Januari 2017 hadi Juni 2017, na nadai mshahara wa Januari 2018 mpaka Juni 2018. Jumla ya madeni hayo yote ni miezi 24. Nilipofuatilia sababu, sikupewa sababu za msingi kwamba kwa nini mshahara wangu umezuiliwa. Mimi sio jipu na mshahara wangu ulizuiliwa hata kabla ya mambo ya majipu hayajaanza.
Nikiripoti toka wilayani Kasulu mkoani Kigoma, Deogratias Nsokolo, ITV.
Uchaguzi wa serikali za mitaa umetangazwa rasmi kwamba utafanyika tarehe 24 Novemba mwaka huu, huku waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa Mheshimiwa Selemani Jafo akiwaagiza wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa kuhakikisha wanazingatia miongozo na kanuni za uchaguzi huo. Kutoka jijini Dodoma, George Mbara anaripoti.
Akitangaza kuanza kwa mchakato wa uchaguzi huo, Waziri Jafo anasema utakuwa ni uchaguzi bora kwani mchakato wake umeshirikisha wadau wote.
Waziri mwenye dhamana na tawala za mikoa na serikali za mitaa anautangazia umma wa Tanzania na vyama vyote vya siasa vyenye usajili wa kudumu hapa nchini kuwa tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2019 itakuwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara. Upigaji wa kura utaanza saa 2 kamili asubuhi na kumalizika saa 10 kamili jioni.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mhandisi Joseph Nyamwanga amesema
Ofisi ya Rais TAMISEMI imekamilisha maandalizi yote muhimu kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019. Mafanikio haya ya kukamilisha maandalizi muhimu kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa yamewezekana kutokana na ushirikiano mkubwa wa viongozi katika ngazi mbalimbali.
Akizungumza mara baada ya kutangaza kwa tarehe ya uchaguzi, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar Dr. Abdalla Juma Sadala amesema umefika wakati sasa wa kutengeneza demokrasia nchini.
Na tunashiriki kwa sababu sisi wenyewe tunaamini kwamba huu ndio njia pekee ya demokrasia ambayo itaweza Kuleta uimara wa nchi yetu, uimara wa imani, amani, utulivu na maendeleo ya nchi.
Naye naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Zanzibar, Salum Mwalimu, amesema kwa sasa kitendawili cha siku ya uchaguzi kimeteguliwa na kuomba uchaguzi huo kuzingatia demokrasia ya kweli na uwazi.
Tulikuwa tumewaeleza Wizara ya TAMISEMI kwamba msiache uchaguzi kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Hawa ni partisan, hawa ni watu wa vyama, wana maslahi ya vyama na chama chao ni Chama cha Mapinduzi, na hiyo iko wazi na ni haki yao wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kukipigania Chama cha Mapinduzi, ni haki yao kwa sababu ni makada wa Chama cha Mapinduzi, na kada wa chama jukumu lake la kwanza ni kukipigania ushindi wa chama chake. Tukasema tumepuuzwa.
Mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa John Shibuda amevitaka vyama vyote vitakavyoshiriki uchaguzi huo kuwa na ustahimilivu na kufanya siasa zinazozingatia misingi ya amani.
Na tuelewe kwamba ukichokozeka iwe kama mchezo wa karata wa turufu ya mzungu wa pili na mzungu wa tatu. Tushinanishe ubora wa nguvu za siasa na nguvu za hoja zitakazogusa hisia na kukonga mioyo ya Watanzania, watupatie kura, kwa sababu siasa ni kwa maslahi ya ustawi na maendeleo ya jamii, uchumi na taifa.
Kutoka jijini Dodoma, George Mbara, ITV.
Asasi mbalimbali za kiraia hapa nchini zimeanza kutumia fursa ya Tanzania kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kuhimiza utekelezaji wa ajenda mbalimbali zilizokubaliwa katika mkutano, likiwemo swala la usawa wa kijinsia. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa asasi isiyokuwa ya kiserikali ya WiLDAF inayojishughulisha na masuala ya jinsia na watoto, Bi Anna Kulaya, amesema moja ya mambo yaliyokubaliwa na wakuu wa nchi ni kuhakikisha masuala ya kijinsia yanapewa nafasi.
Kama huo kwanza kabisa mdahalo huu ulitakiwa ufanyike tarehe 31 Julai, ambayo sisi kama WiLDAF huwa wiki ya mwisho ya Julai huwa tunaita wiki ya WiLDAF, kwamba WiLDAF iko nchi nyingi Afrika, na katika hiyo wiki ya mwisho ya mwezi wa 7 huwa tunaadhimisha siku ya mwanamke wa Afrika kwa kutambua mchango ambao wamefanya kina mama zetu katika kuleta uhuru, lakini pia tunatambua mchango ambao hata wanafanya mama zetu wa leo ambao wako hata mashambani kutuletea chakula, tunaweza tukaa tukaishi, lakini tunajua kuna mchango mkubwa sana.
Asasi hiyo imewakutanisha makatibu enezi wa vyama vikubwa vya siasa kujadiliana namna ya kuwajengea uwezo wa wanawake ili wapate nafasi mbalimbali za uongozi.
Kwa nini hatari? Wish yetu sisi wanawake hata wawe 60%, kwa sababu hatupotezi kitu, tunapata zaidi, tofauti na kinyume chake. Sasa ukisema kwa mfano, ukisema tunataka namba fulani,
Hata mimi nimeiona iko ina hatari, lakini kuonyesha kwamba
kwa kwenye sheria ipo, kwenye sheria hii ya vyama vya siasa ipo.
Naye mkurugenzi wa sera na utawala wa Chadema Bwana John Mrema amesema serikali ingejitahidi kuviongezea ruzuku vyama vya siasa ambavyo vitaweka wagombea wanawake katika ngazi ya udiwani na ubunge.
Wanawake kushiriki nafasi za uongozi wa kisiasa katika nchi hii wana mambo matatu makubwa yanayowakwaza. La kwanza ni uwezo wa kifedha wa vyama vinavyowapa sponsorship. Ukiangalia chama cha wananchi CUF kiliweka wagombea wengi zaidi wanawake 2015, lakini alishinda mmoja. Ukimuuliza Engineer Mohamed pale atakiri.
Kama huna rasilimali fedha, siasa imekushinda, kwa sababu utahitaji vipeperushi, utahitaji sijui t-shirt, utahitaji timu kampeni yako uweze kufanya nayo kazi, utahitaji. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana kwenye rasilimali.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Kufuatia ongezeko la asidi katika pwani ya bahari nchini, Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania TAFIRI inakusudia kuweka boya maalum baharini litakalosaidia kutoa takwimu muhimu ambazo zitatumika kuripoti maendeleo ya utekelezaji wa Umoja wa Mataifa na malengo endelevu. Tupate taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mtafiti mkuu wa masuala ya ongezeko la asidi baharini kutoka Taasisi ya Uvuvi Tanzania TAFIRI, Dr. Ismail Kimirei, wakati wa utoaji wa elimu kwa wadau mbalimbali wakiwemo vikundi vya kudhibiti uharibifu wa rasilimali za uvuvi katika fukwe za bahari ya Hindi BMU.
Tunaangalia ongezeko la asidi katika maji ya pwani ya Tanzania na tunaangalia pia na madhara, kwa sababu viumbe baharini Wanayo range ya au sema wigo wa ile asidi, ikiongezeka nje ya hiyo inawaathiri. Na sasa sisi kama taasisi ya uvuvi pia tunaangalia, je, ongezeko la asidi lina madhara gani kwa samaki, lina madhara gani kwa majani bahari?
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa uvuvi Tanzania TAFIRI Dr. Semvua Mzighani amesema ongezeko la hewa ya ukaa ndiyo hasa chanzo cha ongezeko la asidi ambayo ina athari nyingi kwa viumbe wa majini na kwa uchumi wa jamii na nchi kwa ujumla.
Asidi baharini inatokana na kuongezeka kwa hewa ukaa, yani carbon dioxide. Na hii itasaidia katika kufuatilia rasilimali zetu kwa sababu tunaangalia mazingira pamoja na hali ya hewa. Na tunaangalia vipi? Kule baharini tutaweka boya. Hilo boya litakuwa linachukua takwimu za oxygen, takwimu za joto la maji pamoja na pH, ambayo hii pH inasaidia kujua kiasi cha asidi katika bahari yetu.
Bahari ndio inachukua sehemu kubwa zaidi ya eneo la maji. Lakini pamoja na hayo ni kwamba bahari kwenye uzalishaji ambao tayari nilishautaja umechangia 15% tu. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana zilizopelekea uzalishaji uwe mdogo.
Mvua iliyoambatana na upepo mkali ilionyesha majira ya alfajiri katika maeneo mbalimbali mkoani Kagera imesababisha madhara makubwa kwa kuezua paa la ofisi ya kikosi cha zimamoto na uokoaji na ofisi nyingine za watu binafsi zilizopo kwenye jengo la wakala wa huduma za manunuzi za serikali GPSA na kuharibu miundombinu ya shirika la umeme Tanzania TANESCO. Mwanahabari wetu Audax Mutiganzi anaripoti.
Mvua hiyo kubwa iliyosababisha madhara hayo ilianza kunyesha kuanzia majira ya saa 12:40 na ilidumu kwa kipindi kisichozidi saa moja. Dawson Gradius ambaye ni mmoja walioshuhudia tukio hilo anaelezea hali ilivyokuwa, namna alivyojiokoa na juhudi alizozifanya kunusuru baadhi ya vifaa vya kikosi cha zimamoto na uokoaji vya kupambana na majanga ya moto vilivyokuwa vikinyeshewa na mvua. Na kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji katika mkoa huo Inspekta Hamisi Dawa, pamoja na kutaja madhara ya mvua hiyo, amesema hakuna askari aliyejeruhiwa.
Imeanza ndogo ndogo, alafu baadaye tuliposikia upepo ndio tukatoka nje. Kutoka nje tukakuta mabati yote yamezuliwa yako chini. Basi baada ya hapo tukaanza kutoa vitu ndani pale vya fire, tukaviingiza kwenye kajumba ka mlinzi, lakini mvua ilikuwa na upepo mwingi. Sisi kuja kuangalia huko tukakuta mabati yote yameshaingia huko.
Hasara tumezipata, lakini tathmini kamili hatujajua ni kiasi gani. Kuna baadhi ya vitu vimeloa na mvua, na mvua inaendelea mpaka hivi sasa, lakini hali halisi kwa tunashukuru kwamba hakuna kifo wala majeruhi. Ni baadhi ya mali tu ambazo zilizoloa na zinaendelea kuokolewa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tuko salama.
Mkuu wa wilaya ya Bukoba Didas Kinawire ni mmoja wa viongozi wa serikali waliofika kwenye eneo la tukio, huku akiwa ameongozana na viongozi wengine wa serikali. Akiwa katika eneo hilo, amekagua jengo lililozuliwa na kuona madhara yaliyojitokeza, hivyo akawaagiza uongozi wa JIPSA kuhakikisha unatoa nafasi ya muda kwa ajili ya ofisi ya kikosi cha zimamoto wakati taratibu za kukarabati jengo hilo zinaendelea.
Sababu jengo lililozuliwa ni la serikali. Unasikia bwana? Ni jengo la serikali, waliokuwa wanalitumia ni watu wa serikali kwa maana ya kikosi cha zimamoto na uokoaji. Meneja wa mkoa wa JIPSA kuchukua hatua za haraka. Tunachotaka hii fire isifike saa 6 leo, wao wameshahamia kwenye maeneo mengine, sababu kuna vifaa pale vinaharibika.
Wapangaji wote ambao wamezuliwa watapata nafasi na ofisi ya fire itapata nafasi. Tumeshawaita TBA na TEMESA, watafanya tathmini tujue hasara iliyopatikana na ukarabati utaanza mara moja.
Haya ni madhara ya mvua iliyoonyeshwa kwa muda mfupi katika maeneo mbalimbali yaliyo katika manispaa ya Bukoba. Nikiripoti kutoka katika maeneo ya wakala wa huduma za ununuzi serikalini zilizo katika manispaa ya Bukoba iliyoko mkoani Kagera. Mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.
Maporomoko ya Sunda yaliyoko katika mto Ruvuma pembezoni mwa msitu wa Mwembesi wilayani Tunduru mkoani Ruvuma yamekuwa kivutio kikubwa cha utalii ambapo yameanza kutembelewa na watalii kutoka Ulaya. Kutoka Tunduru mkoani Ruvuma, Joseph Mwambije anaripoti.
Afisa utalii wa kanda ya Kusini Bi Debora Mwakanosia amesema kuwa mto Ruvuma una vivutio vingi vya utalii ikiwemo maporomoko ya Sunda, lakini pia mto huo umezungukwa na msitu wa Mwembesi wenye wanyama mbalimbali wakiwemo tembo.
Ndani yake kuna maporomoko mbalimbali ambayo yanatumika kama Kumwaga maji na yani michezo ya maji. Ndani yake kuna ndege ambao kwa Afrika tunayo sisi tu wilaya ya Tunduru. Yule ndege yeye anaweza kucheza na maji vile maji yanavyomwagika, yani maji, maanguko ya maji yanavyotokea, yule ndege naye anaingia.
Afisa maliasili wa mkoa wa Ruvuma Bwana Africanus Chale amesema kuwa wamejipanga kuyaboresha maporomoko hayo ikiwa ni pamoja na kuboresha njia za kuingilia ili yaweze kufahamika zaidi kimataifa.
Tulipo ni maporomoko ya Sunda. Ni kweli yalikuwa hayafahamiki, ndio maana serikali ya mkoa iliamua kupandisha hadhi huu msitu na kuwa msitu wa asili, yani nature reserve toka forest reserve. Kwa hiyo nature reserve ina status sawa na national park ili kufanya haya maporomoko yatangazwe zaidi na dunia nzima.
Meneja wa miradi wa shirika la Pams Foundation, shirika liloratibu ujio wa watalii 22 kutembelea maporomoko ya Sunda katika mto Ruvuma, Bwana Max Jenes amesema kuwa wamejipanga kuutangaza zaidi mto Ruvuma huku watalii wakifurahia mwonekano mzuri wa mto Ruvuma.
Hivyo basi tukatafuta nafasi ya kuweza kuiambia dunia kwamba ndani ya eneo hili la Selous Niassa ambalo liko ndani ya mkoa wa Ruvuma ni vitu gani ambavyo wanaweza wakaja na wakavifurahia huku.
Nikiripoti kutoka katika mto Ruvuma hapa Nalasi wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.
Mamia ya waombolezaji kutoka ndani na nje ya nchi wakiongozwa na Askofu Isaac Kisiri wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Magharibi katika Tabora wameshiriki katika mazishi aliyekuwa muasisi wa TANU Dr. Israel Kirenga aliyeshiriki na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kudai uhuru kwa amani kutoka kwa wakoloni, aliyezikwa kijijini kwake Lyamungo Machame wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Mwanahabari wetu James Paul anaripoti.
Katika mahubiri yake, Askofu Kisiri amesema marehemu Dr. Kirenga alikuwa mtu muhimu katika jamii na taifa kwa jumla, ambaye ameacha baraka na alama isiyofutika kutokana na historia yake katika maisha, ambayo pamoja na kuwa mwanasiasa lakini pia alikuwa daktari bingwa wa magonjwa ya watoto katika hospitali mbalimbali ikiwemo KCMC.
Amekuwa baraka kwa kanisa, amekuwa baraka kwa familia, amekuwa baraka kwa jamii na nchi yetu ya Tanzania. Tunahitaji kumshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Lakini huyu amelala akiwa ameacha alama inayoishi.
Mjukuu wa marehemu Wensa Shaw aliyesoma wasifu wake amesema baada ya uhuru baba wa taifa alimteua kuwa mkuu wa majimbo ya Rombo na Hai mwaka 1963 hadi 67, ambayo kwa sasa ni sawa na mkuu wa wilaya, na aliendelea na utumishi wa umma kabla ya kustaafu na kuanzisha zahanati yake Lyamungo Machame.
Marehemu aliweza kusumbuliwa na ugonjwa wa moyo mwaka 2009 na alipokuwa katika matibabu alikuwa anaendelea na kazi zake na kuhudumia jamii. Ugonjwa ulimzidia mwezi Juni 2019 na kupelekea kuaga dunia siku ya Ijumaa tarehe 16 mwezi wa 8 2019 saa 9:05 alasiri akiwa na umri wa miaka 95.
Tangu imetokea siku ile pamoja na mkutano mkuu, tumeona jinsi tulivyozungukwa na marafiki wengi na ndugu wengi, na wao wakawa faraja kwetu, faraja kubwa sana. Na haikutosha tu kwamba wawe ni ndugu na marafiki wa karibu, lakini Mungu alipenda rais wetu wa kongamano la makanisa ya Kilutheri duniani uwepo katika ibada hii.
Kutoka kijiji cha Lyamungo Kati wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, mimi James Paul wa ITV.
Serikali imewaagiza watendaji wote wa mikoa iliyoko kwenye mradi wa majaribio watimiza malengo kwa wasichana, bale na wanawake vijana kuhakikisha fedha zinazotolewa zinawafikia walengwa, kwa sababu ya mkoa wa Singida kwa kipindi cha miezi minne zaidi ya shilingi milioni 58 zimerudishwa, jambo ambalo limekuwa likiwakosesha wahitaji wengine huduma. Mwanahabari wetu Elisante Mkumbo anaripoti zaidi.
Wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa Stella Ikupa amesema hayo mkoani Singida kuwa kumekuwa na udanganyifu kwa baadhi ya watendaji kwenye kuwatambua watu wenye mahitaji na kusababisha fedha hizo kurudishwa serikalini.
Watu ambao waliingizwa kwenye hili eneo Hawakuwa wale walengwa halisi. Kwa wakati mwingine sasa tujitahidi kwenda na ule uhalisia, sisi watendaji kushuka kwenda kuangalia uhalisia, sio kuletewa huyu naye ni mhitaji, huyu naye ni mhitaji. Kuna mambo mengi yanafanyika huko chini, sisi wenyewe tunafahamu. Mtu tu anafahamiana labda na mtu fulani, bwana na mimi naomba uniweke huko, anawekwa. Matokeo yake ndo haya, fedha zinakuwa zinarudi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi amemhakikishia Mheshimiwa Naibu Waziri kuwa swala la fedha kurudishwa atahakikisha analishughulikia, kwani kurudishwa kwa fedha hizo ni kukwamisha juhudi za wasichana balehe na wanawake, huku mratibu wa TASAF mkoa wa Singida Bwana Patrick Kasango akieleza fedha zilizorudishwa.
Katika taarifa hapa tumeona kwamba kuna wakati fedha zinarudi na ni fedha nyingi. Hili lazima tulishughulikie, na tukuahidi Mheshimiwa Naibu wa Waziri kwamba hili kama mkoa lazima tulishughulikie. Hakuwekewa hiyo drip hiyo, alikuwa anasema kwamba italundikizwa alafu utakuja kuwekewa safari ijayo.
Watu idadi ya wanufaika hawa ni wasichana, lakini pia fedha zilizopokelewa na jedwali la mwisho, endapo mtu hajaja kupokea fedha zake zinarudi, akija next payment anaikuta. Ndio maana unaona hizo zimerudi. Payment ya kwanza ilirudi milioni 36, payment ya pili zilirudi milioni 21.
Awali mkurugenzi wa idara ya sera na mipango kutoka TACAIDS Bwana Richard Ngirwa akiongea kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa TACAIDS anaeleza maambukizi mapya kwa mwaka 2016 na 17.
Na takwimu zetu za utafiti uliofanywa mwaka 16 17 imeonyesha katika kwa nchi nzima tuna maambukizi mapya 72,000, lakini ukiangalia asilimia 40 inatoka kwa vijana wa miaka 15 na 24, na katika asilimia 40 hii asilimia 80 ni wanawake na wasichana. Vijana ni miaka 14, 15 mpaka na 24, 10, wanane ni wasichana ambao wanaambukizwa virusi vya ukimwi na wawili wavulana.
Nikiripoti kutoka hapa Singida ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.
Hospitali ya Taifa Muhimbili imepokea shilingi milioni 5 kutoka kwa Albert Msando ambazo zimepatikana kupitia mchango uliotolewa na baadhi ya Watanzania kupitia uhamasishaji aliofanya kupitia mtandao wa kijamii ili kulipia gharama alizokuwa akidaiwa mama aliyefiwa na mama yake mzazi Bi Sabina Kitwae Loita, ambazo awali Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliahidi kuzilipa. Mwanahabari wetu Esther Sangai anaripoti.
Kikabidhi msaada huo, Bwana Albert Msando amesema.
Baada ya kuona kitendo cha rais kuguswa na yule mama ambaye alikuwa anadaiwa fedha, mimi binafsi kupitia mtandao wangu wa kijamii wa Instagram niliwahamasisha marafiki zangu na Watanzania wengine kuchangia fedha ili kumsaidia rais kulipa deni hilo, kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema adaiwe yeye binafsi. Kama alivyoeleza vizuri tu profesa kwamba rais alikuwa na uwezo wa kuelekeza kwamba yule mama asamehewe kwa taratibu zilizopo au kumwelekeza aidha katibu au waziri wa afya kwamba yule mama asamehewe au zile fedha zilipwe, lakini kwa upendo wake rais aliamua kusema adaiwe yeye binafsi. Hiki basi kilitusukuma kuhamasishana na kuchangisha fedha hizo.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Bwana Lawrence Museru akipokea kiasi hicho cha pesa na kushukuru Bwana Albert Msando kwa kuhamasisha wananchi kuchangia fedha hizo, ambapo pia ametoa risiti na kwamba kiasi kilichobaki ni shilingi 368,414.
Kwa hiyo ni kweli kwamba sasa gharama zinakuwa juu na si rahisi kwa Mtanzania wa kawaida kuweza kulipa gharama hizo kutoka mfukoni. Kwa mwezi, Hospitali ya Taifa inasamehe wale wanaoshindwa kulipa baada ya kupitia kwenye utaratibu kati ya shilingi milioni 500 mpaka 600 kwa mwezi mmoja. Ni dhahiri kwamba Hospitali ya Taifa haina uwezo wa kumudu mzigo huu. Kwa hiyo wakati tunapokea hizi hela na kushukuru, tunawaomba Watanzania ambao wanaweza kuchangia, kwa sababu mahitaji ni mengi, wasisite kuja kuchangia.
Nikiripoti kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.
Mradi maalum wa kuinusuru wilaya ya Gairo kuwa jangwa unaofanyika katika Kisiki Hai umezinduliwa na wilayani humo, lengo likiwa ni kurudisha uoto wa asili Uliotoweka kwa kusababishwa na shughuli za kibinadamu ikiwemo ukataji wa miti ovyo na kuchoma mkaa bila kujali kukosekana kwa mvua za vuli na masika na kuchangia kuwepo kwa kasi tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Mwanahabari wetu Sifuni Mshana kutoka wilayani Gairo anaripoti zaidi.
Akizungumza katika kijiji cha Kibedia ulipozinduliwa mradi huo, diwani wa kata hiyo Mangapi William amesema mwaka 2017 hali ya ukame ilisababisha kuuawa kwa mzee mmoja kwa imani za kishirikina, akituhumiwa kupoteza mvua bila kutambua kuwa inakosekana kutokana na uharibifu wa mazingira.
Mwaka 2017 nakumbuka kuna mzee alipoteza maisha kwa watu kumzania kwamba yeye amekamata mvua, kitu ambacho hakipo. Lakini ukiangalia kwa umakini, mimi sina umri mkubwa sana, lakini nilivyokuwa naona mazingira ya nyuma, mvua zilikuwa zinanyesha sana baada ya kuonekana kulikuwa na misitu ya asili, lakini sasa hivi hakuna hata msitu mmoja wa asili. Kwa kitu ambacho kinapelekea kabisa mpaka wananchi kupatwa na imani nyingine ya kuhisi kwamba kuna watu wanazuia mvua.
Kuondoa malisho yote yamekwisha, tunaleta uharibifu ule niliyosema wa mazoea. Mvua ikinyesha hapa mlango wa juu utaondoka na mwisho utachimbwa ulio chini, utakwenda utatupwa magole huko.
Meneja wa mradi wa Kisiki Hai kutoka shirika la Land Foundation Nyamasi Chiwanga ameeleza lengo na mradi huo ulivyosaidia kuuisha uoto wa asili katika wilaya 7 za mkoa wa Dodoma, huku akitaja wilaya ya Gairo kuwa miongoni mwa wilaya zinazoelekea kuwa jangwa.
Ni maeneo kame haya ya kanda ya kati ambayo huwa yanaitwa maeneo ya nusu jangwa, semi-arid. Njia hii inahusisha zaidi kutunza uoto wa asili na mbali na ile njia ambayo tumezoea kupanda miti ambayo ina changamoto nyingi sana, kwa sababu ukipanda mti leo utahitaji kwanza kwenda kununua mche upande, utahitaji kumwagilia. Kuna baadhi ya vijiji vina changamoto ya maji, hawana maji hata ya kunywa, kwa hiyo maji ya kumwagilia utapata wapi? Kwa hiyo kumekuwa na changamoto nyingi sana katika miradi mingi ya upandaji wa miti. Kwa hiyo shirika letu tuliamua kuja na hii njia ya kustawisha uoto wa asili.
Awali akizungumza kabla ya kuzindua mradi huo na kujionea baadhi ya miti ambayo tayari imeanza kutunzwa, mkuu wa wilaya ya Gairo Bisirieli Mchembe amepongeza ujio wa mradi huo na kuwataka kila mwananchi katika eneo lake kuanza kutunza visiki hivi.
Hapa tulipo ukiangalia unaona mpaka panda mbili Dodoma. Mimi nakuagiza kaimu mkurugenzi ambaye tupo wote mahali hapa, mtendaji wa kata upo, watendaji wa vijiji mpo. Jambo moja kubwa, mkatengeneze mpango kazi. Jambo moja kubwa ambalo ninalitaka kutoka kwenu, mkatengeneze mpango kazi ndani ya wilaya ya Gairo ya kijani wa kisiki hai. Tutoe elimu ya kisiki hai, lakini tupate mpango kazi, kila mkulima anatakiwa kufanya nini. Hata tu kwa kupitia mipaka ya shamba lako, panda miti, achilia visiki hai vile viinuke, viko chini vingi sana ardhini.
Kutoka Gairo mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.
Watazamaji wetu, msisahau kuendelea kuchangia swali letu la kipima joto, swali linalohoji matukio ya wanyamapori kujeruhi watu na kuharibu mali. Je, umewekwa utaratibu wa fidia badala ya kifuta machozi? Matukio ya wanyamapori kujeruhi watu na kuharibu mali, je, umewekwa utaratibu wa fidia badala ya kifuta machozi? Mwisho wa taarifa ya habari kwa asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki na kuandaa taarifa hii, nasema hatuna la ziada, tukutakie asubuhi njema.